Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, kwa mara nyingine tena tunakuja kwenu na darasa zuri na somo zuri sana, somo ambalo ndani yake linasema ukisoma dua hii mwizi akiingia katika nyumba yako basi hawezi kutoka, atasinzia na utamkuta humo, utamkuta hapo hapo. Yani akiingia wakati huo ushaisoma hii hawezi kuondoka shekhe. Na hapa tuelewane kitu kimoja. Unaweza hiyo ukasomea katika gari yako pengine nyumbani kwako wewe hakuna fence wala huna geti, pengine gari yako unalaza nje tu, basi unaweza ukasomea mambo kwenye gari yako, ama ukasomea katika banda lako la biashara. Akifika tu akitaka kuvunja ule mtu yule, utamkuta mpaka asubuhi hapo shekhe, atapitwa na usingizi, utamkuta mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni vyema ukaichukua hii ndugu yangu, ukaenda kuitumia, na ni vitu vyenyewe ni simple sana, wewe unakwenda kukuelekeza. Ukifanya hivyo utakwenda kuona matokeo yake. Kuna watu wana raha shekhe, kuna watu kuna baadhi ya mitaa ukikaa ni mtihani. Hata ukiandika nguo tu nje, mara nguo tu kidogo kisahau, mtu kapita nayo shekhe. Ipo mitaa kama hiyo. Kuna mitaa mingine hapa Dar es Salaam ukiishi mtihani kweli kweli shekhe, hata mchana watu wanaiba. Na siku hizi bahati mbaya watu wanaiba mpaka vyombo hivi vya kutumia ndani hivi, sufuria, si bakuli, mtu anakwenda anaiba, anakwenda kuuza bakuli ya mtu kaiba mtu shekhe. Basi leo biidhnillahi taala nataka nikuletee dua hii maalum ambayo utaisoma wewe ndugu yangu katika imani ya Mungu tatizo hilo, ama ukahisi katika mtaa wako unaokaa kuna vibaka vibaka wa ajabu ajabu usiku, basi ipige hii inshallah. Ukiipiga hii, akija yule shekhe wangu aondoki, atakaa hapo atasinzia na utamkuta asubuhi biidhnillahi taala. Kwa hiyo twende nikakusomee, twende nikakufahamishe ili uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi. Na kabla sijaileta hii, kuna jambo nataka nitoe kama tanbihi fulani hivi. Ndugu zangu, hizi dua ambazo tunazielekeza hapa, tunazifundisha hapa, kwa mtu ambaye atakayechukulia serious akaenda kuzitumia, wallahi lazima napigiwa simu na watu wengi sana shekhe, wananipongeza sana. Kuna wengine mpaka wananitumia mpaka pesa shekhe, kabisa pesa bana shekhe, nashukuru Mungu nimefanya kile kitu bwana, nimefanikiwa. Mara nyingi sana wale watu waumini wale wa kawaida wale hawana mushkeli shekhe, ukimwelekeza kama anachukua, anachukua na kutumia. Lakini tatizo kuna wale watu ambao kidogo alhamdulillah ndio tunakuwa na challenge kubwa sana shekhe. Mtu anakutumia message za ovyo, mtu anafanya hivi. Kitu tumekileta hapa, wewe kama ukitaka shekhe kiache tu, kiache tu. Wewe acha tu shekhe wangu, kama hutaki acha, una haja kucomment vitu vibaya, matusi, wewe acha, anaitaka atachukua, atakwenda atafanya kazi. Kwa leo tumekuja ndugu yangu katika imani na dua hii, mimi nitaisoma mara tatu, alafu wewe uweze kuichukua na nitakuelekeza sasa nyakati gani nzuri utasoma. Baada hapo wewe funga milango yako, nenda kalale. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kakuelekeze, na kama utakuwa hujanielewa vizuri unaweza ukacomment swali lako hapo chini, au la pengine chini ukaona majibu ya pati, unaweza ukanitumia message kwenye WhatsApp katika namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Twende tukaisome hii dua na nitarudia mara tatu. Tasoma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, utarudia mara saba. Alafu ya Dhal Arshil Majid, ya Fa'alun lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuram, bimulkika alladhi la yudam, wa binurika alladhi mal'a arkan arshika, wa binurika alladhi mal'a arkan arshik, wa binurika wajhika alladhi la yudam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah utasoma mara 100. Narudia tena. Ya Wadud, ya Wadud mara 7.
ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal'a arkana arshik. Utaishia hapo. Kisha baada ya hapo utasoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahi utazisoma mara 21. Bismillahi hizi utazisoma mara 21. Ukimaliza hapo utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hizi nazo utazisoma mara 41. Elewa, bismillahi utasoma mara 21 na ila haula wala quwwata illa billah utasoma mara 41. Ukimaliza mara 41 unarudia tena kusoma ya wadud ya wadud ya wadud ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkan arshik. Kisha hapo unasema bismillahir rahmanir rahim mara tena 21. Baada hapo la haula wala quwwata illa billah mara 41. Ukimaliza hapo unarudia tena mara ya tatu ambayo ni ya mwisho. Utasoma tena ya wadud ya wadud mara 7, ya dhal arshil majid ya fa'alu lima yurid as'aluka bi'izzika alladhi la yuram wa bimulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mal arkan arshik. Kishafika hapo unasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 21, alafu la haula wala quwwata illa billahi alazim mara 21. Sasa hii uzuri usome ukiwa ndani, uzuri usome ukiwa ndani. Alafu uzuri sasa usome kabla hujafunga milango, kabla hujafunga milango. Yaani ukimaliza kisomo hiki ndo kama una wanao au wewe mwenyewe unakwenda unafunga ile milango, kisha baada ya hapo endeleeni kulala. Kwa wale ambao mna vyoo vile vya ndani, baki mshafunga ndo mmefunga. Na kama mna vyoo vya ndani, pengine mna vyoo vile vya nje, basi ukitoka nje ukiingia haina tena shida mpaka usome tena. Ile uliyosoma mara kwanza inakuwa tayari imeshatosha. Wallahi lazim, kama utasoma nje utafanya hivyo na ukasoma kwa nia kabisa, akiingia tu jamaa yule shekhe atoki, utamkuta tu asubuhi pale pale. Kama alikuwa anataka kufungua mfano kashika tayari na wewe ukisoma hiyo, utamkuta ameganda pale pale, kama kwenye banda lako la biashara, kama kwenye gari lako, kama kwenye mali yote, asset yote yako wewe ukisomea hiyo, utamkuta amekaa hapo hapo. Ichukue hiyo na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona majibu yake na matokeo yake. Wallahi si maskhara shekhe, nakupa hii, kamata, chukua, nenda kaifanyie kazi. Nimerudia karibu mara tatu ili uweze kuikariri kichwani na uweze kuishika. Na maneno yake mengine ni simple sana, ambayo nikisoma tu bismillah na hiyo la haula. Hiyo dua nimeielekeza vizuri kwa makini, basi kamate ndugu yangu, iweke kwenye kichwa chako na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, na wale wenye maswali yao ya private wanaweza wakaniuliza maswali yao kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0793 052 052 0793 052 052. Inshallah unaweza kutuma swali lako kwa njia ya WhatsApp, swali hilo tutalisoma na kwenda kulijibu moja kwa moja biidhnillahi taala. Kwa leo tutakwenda kuishia hapa. Mimi na nyinyi tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo katika mwendelezo wetu katika chaneli yetu hii ya darasa zetu za adhkar na dua. Na wewe ambaye mara kwanza unapita katika chaneli hii, basi vibaya ukasubscribe ili kila wakati tukitoa darasa unakuwa mwanzo kupata masomo kama haya, na si vibaya ukashare video zetu hizi kwa watu wengine ili faida hizi waweze kuzipata na watu wengine biidhnillahi taala. Inshallah tukutane katika somo lijalo. Na katika somo lijalo tutaendelea tena katika darasa hizi za kuelekeza dua pamoja na adhkari mbalimbali inshallah katika somo linalokuja. Lakini jiandae siku ya Alhamis na Ijumaa tunakuwa na darasa kwa ajili ya kufasiri ndoto zetu zile ambazo tunaziota na hatuzielewi nini maana yake. Basi na kwa kila siku ya Jumaa, Alhamis na Ijumaa ndio tunafanya darasa kama hizo biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, basi tukutane katika somo lijalo na katika darasa lijalo la adhkari na dua biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.